Braza, nasema mara nyingi sana na nitazidi kusema kwamba hakuna changamoto nyingi, hakuna mtu ambaye anapata changamoto nyingi katika maisha kama mwanaume ambaye amefikia wakati wa kuwa nafaa kuwa ameoa na hajaoa. Senior bachelor.
Mida ya kupiga marriage umefika, we bado.
Wenzako wote wameoa, marika zako wote wameoa, lakini wewe bado Upo upo tu.
Upo upo tu.
Nalisoma
Hapo sopo.
Kwambia hivi kwa sababu yapo mambo mengi sana ambayo tunapitia sisi mabachela, yanaumiza sana. Kwanza kama kuna shughuli nyumbani, kuna shughuli nyumbani, wajua sasa wanaume huwa mna sehemu yenu ya kukaa na harusi pale, ama pengine ni wakati wa sikukuu, alafu mmekaa kama wanaume, ifika wakati wa chakula,
Kabisa. Nani atakaye kuletea chakula?
Changamoto.
We.
Unaona kila, yani wenzako kila mmoja analetewa chakula. Kwanza anaulizwa utakula na kachumbari hii pilau ama itakuwaje? Unapenda nyama aina gani? Kule jikoni kuna kuku, kuna nyama, yani kuna buffet.
We.
Mume wangu utakula nini? Anaulizwa. Huyo ni mwenye ana mume ana mke, amin.
Kabisa.
Huyo anaulizwa, haya mume wangu utakula nini? Kila mmoja anauliza, wewe umebaki hivyo hivyo.
Kabisa kabisa. Hakuna wa kukuuliza.
Hakuna kukuuliza.
Lakini pale si kuna ndugu zako? Mimi niletei weke kachumbari na pia huyu pia si kuna ndugu zako pale, huyu pia usimsahau aletewe ABCD, yeye pia wekewe nitakavyowekewa.
Ndugu zako hakika wamekuja na waume zao. Watashughulikia waume zao ama watakushughulikia wewe?
Hapana. So najua kabisa kuna ndugu yetu mmoja ni Chabwenge, yuko kule hajapiga marriage.
Oh, kwa hivyo huruma sasa.
Sasa si unaletewa bora ule. Ama wewe utakataa, haya sijaoa niacheni nikae njaa. Alafu pia shughuli kama zile, tafuta ka girlfriend, baby let's go.
Hata tanzia wapi yo girlfriend?
No, si umembeba umeenda naye, ndugu zako anajua huyu ni wifi yetu.
Chini kwa chini, chini ya maji.
Chini kwa chini baba. Usiende ukakaa njaa kule, sovyo hivyo.
Do you know kuna mijadala mingine sisi mabachela tunakuwa exempted kwamba yani hii mijadala tunaizungumza ni ya watu ambao wameoa wako kwenye ndoa.
Kwa mfano
Wanajua wewe nyote jua vipi, utajua vipi wewe mfano wakati wewe binafsi huhusishwi.
huhusishwi kwenye hiyo mijadala. Matatizo ya ndoa huwezi kabisa kuulizwa ushauri.
Kabisa utaulizwa ushauri vipi?
Watu walioachana hawapaswi kabisa kukufuata wewe kwa ushauri.
Sasa in fact imagine kuna kesi ya watu ambao wameachana ama wamekosana hapo. Wewe kama bachelor unaenda hapo kufanya nini?
Unajaribu kusikiza story kwa pande zote mbili.
Do you know kuna siku nilitembelea rafiki yangu ambaye ameoa. Alafu sasa mkewe wakati wa kuserve pale, mkewe akaniserve mimi nyama soft soft zile mapaja paja yale.
Unakosea.
Lile zinaitwaje?
Jandani.
Za inside.
Inaitwa jandani.
Shikanjera.
Vitu vya ndani ambavyo vinafaa kupewa mume wa nyumba.
Ile jicho ambalo lilipigwa na rafiki yangu. Alisahau kabisa kwamba ni rafiki yangu.
We.
Mpaka wewe wife aligundua.
Sije tena hapa.
Hapana, nilikokoterwa baadaye.
We.
Wakanikokotera wanambia sasa unaona haya mambo aibu kama hizi ndo hatuzitaki. Oa baba, oa.
Chukua mtu.
Sija kanyaga tena huko.
Au usiende, utaibika.
Maana sija recover.
Au utaibika.
Sija recover.
Utaibika kabisa, usiende.
The worst kabisa ambao mimi binafsi nilipitia. Kulikuwa kuna harusi ilifanyika hapa Mombasa. Hiyo harusi bana, ni ya binamu. Kaliko hapo. Mtu ambaye namjua kwa karibu kabisa. Alafu sasa kukawa na group photo. Group photo ikapigwa pale fresh. Bah, bah. Then nikaona tunaondolewa kwenye ile group. Sasa imepigwa group photo hapo.
Wamesimama hapa. Alafu
Nikaona tu mimi naondolewa, ambia okay sawa sawa, sasa wewe muda wako umeisha. Kugundua hivi, kumbe wale wote ambao walikuwa wamebaki walikuwa wamemachisha vitenge.
Ewe.
Kila mmoja ameshika wake kabo.
Wewe umeenda na jezi yako ya Arsenal.
Ah, bana.
Arteta.
Ah, lakini hapo ume cross line. Hapo umevuka mipaka kakaangu.
Una tabu, utateseka sana. Umeenda na jezi imeandikwa Arteta. Next season.
Brother, unifikisha hapo.
Jamani. Ni hapo tu.
Nilikuwa nimechafuka tools kweli.
Hakuna tools. Mbona ulitolewa kwa picha?
Niko sababu sikuwa na kitenge.
Hakuna kitu, ulitolewa kwa picha. Arteta. Mpaka kwa picha pia hawamtaki.
Iluchi.
Ye mtswano.
Nilisikia mbaya sana.
Utasikia vibaya, ilikuwa lazima usikie vibaya. Hakuna kitu kingine ungesikia hapo. Ilikuwa ni usikie hivyo. Cha Mungu tena. Mpaka kwa picha watimuliwa bro. Tatizo liko wapi? Huna muonekano. Cha Mungu.
Kibamba empty.
Kibamba hakina mvuto. Jamani, hadi kwa picha pia mnamtoa. Na big bang na big bang.
Inashongolwa.
Wakakwambia ondoka.
Ondoka pashaini.
Ukajikusanya kusanya ukaondoka.
Ndaenda ze mwenyewe.
Ukaenda kaa kando sasa, watu wakapigwa picha huko.
Wapesi vina manya Mulungu.
Ndio nakwambia sasa, ukajikusanya ukaenda kaa kando. Watu wakapigwa picha huko.
Watu.